Kwanza namba 13, umetuahidi kwamba wawili watatu kwa jina lako wakija utawabariki. Umetuahidi kwamba wawili watatu kwa jina lako wakija utawabariki. Kwa hivi leo twapiga magoti nyumbani pako. Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu uje kwetu, uwe karibu. Bwana siku nyingine umekuwa nasi siku nyingine, tunakuhitaji mpaka mwisho. Uje Mkombozi, tupe neema, tusikie Yesu, utubariki. Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu uje kwetu, uwe karibu, uje utawale sauti zetu, nyimbo nazo sala uziagize, imani izidi ikamilike, pendo liwe safi na njia nuru. Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu uje kwetu, uwe karibu. Wimbo namba 41, tukiimba wimbo huu kila mtu atakuwa anasogea mahali fulani karibu na mtu mwingine. Tutaunganika makundi ya watu watatu watatu, na kila tukisema kugawanyika, tukija mahali hapa utakuwa unamtafuta mwenzako. Kwa hiyo muhimize mwenzako asije akaingia mitini hapa katikati. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, kwa hiyo mnahimizana na muambiane, Bwana usitutoroke. Kwa kesho tukija hapa tukisema tunagawanyika kwenye vikosi vyetu, ni vikosi hivi tulivyogawanyika leo. Ambao watakuja kesho hawakupata vikosi leo, Katika vikosi vingine vile. Amina jamani. Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulimo wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani. Wewe ndiwe rafiki, msaada karibu, tusiache shakani na tukiwa gizani, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani. Mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, asante tena kwa jioni ya leo. Umetukusanya mahali hapa, mkutano huu mkubwa kama vile mtu mmoja, na ni kwa sababu tu unayo makusudi mengine tena mema kwa ajili yetu katika jioni ya leo. Na hivyo sisi tunafungua mioyo yetu kwamba leo tena ututakase maisha yetu. Wewe Yesu wajua mienendo yetu, wajua mawazo yetu, wajua kuenenda kwetu, kuamka kwetu. Umetuchunguza mioyo yetu, hakuna lililofichika, yote yako wazi mbele zako. Kwa hiyo hatuna sababu ya kujificha. Sisi tunakuja kwako kwa ujasiri mbele ya kiti cha rehema, tukiomba utusamehe na kututakasa kabisa kabisa maisha yetu. Tusamehe dhambi zetu Yesu, tafadhali. Hata mtu yule aliyekata tamaa jioni ya leo, mpe uhakika wa kusamehewa kwa dhambi zake. Na tunaomba tuondoke mahali hapa tukiwa wepesi, pasina mizigo mizito inayotulemea mabegani mwetu, na kisha mioyo yetu uijaze kwa uwepo wa Mtakatifu ambaye atatuongoza, kiongozi kamili, ambaye atatufundisha kuyaishi mapenzi yako. Tupatie Roho Mtakatifu, tunakuomba Bwana. Dunia nzima kanisa lako wanapokuwa wakiomba mvua ya Roho Mtakatifu, o Yesu, tunaomba nasi pia usitupite katika jioni ya leo. Basi jioni hii tena tunaomba uzungumze nasi kupitia neno lako, na tunaomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu hiki Wachunguzi wengi wa maandiko wanasema bado yasingekuwa makosa kama kingeitwa kitabu cha Matendo ya Roho Mtakatifu, lakini basi kinaitwa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza. Kila mtu asome Biblia yake tafadhali. Sura ya kwanza ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Kama umefika hapo sema amina. Kama bado sema pasta nisubiri. Basi tunakusubiri. Tunakusubiri. Matendo ya Mitume ni kitabu ambacho kipo baada ya Yohana. Naanza Mathayo, unakwenda Marko, unakwenda Luka, unakwenda Yohana, unaenda sasa kitabu cha Matendo ya Mitume, sura ya kwanza tu, na nitasoma hapa kuanzia aya ile ya 4. Biblia inasema, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje nini? Ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana aliwabatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Fungu la 6. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo utakapowarudishia Israeli ufalme? Ufalme walikuwa wanaongea hapa, msifikiri walikuwa wanaongea habari za ufalme wa Mungu. Mnakumbuka ile kesi, tunaendelea kusoma lakini nawakumbusha kidogo ili mjue kitu tunachokisoma hapa, mtu fulani asije akabaki mahali. Mnakumbuka ile kesi ambayo ililetwa kwa Yesu? Yule mama anasema, Yesu, yani najua hivi karibuni utakuwa mfalme. Sasa naomba utakapokuwa mfalme, hawa watoto wangu wawili hawa, mmoja atakaa upande wako wa kulia, mwingine atakaa upande wako wa kushoto. Mnakumbuka hiyo kesi? Ndio huu ufalme wanaoongelea hawa jamaa. Na haya ni matukio ya baada ya Yesu kuwa amefufuka. Kwa hiyo huu ndio ufalme ambao ulikuwa kwenye vichwa vya wanafunzi wa Yesu. Tuendelee. Fungu lile la 7. Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Fungu la 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata miisho ya nchi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo tunaongelea kuweka vipaumbele vya ufalme wa Mungu, kuweka vipaumbele vya utume. Na simulizi ambayo tumeisoma ni mwendelezo wa ile simulizi ya jana. Yesu Kristo kabla hajasulubiwa, katika kitabu cha Mathayo 28 aya 19 alikuwa ametoa kile ambacho kanisa na wasomi wa maandiko tunaita agizo kuu: enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu kuwa Wanafunzi mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, na muwafundishe kuyashika yote yale niliyowaamuru. Tazama, mimi niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Ni agizo hilo hilo unaweza tena ukalisoma katika Marko sura ya 16 aya ya 16, enendeni ulimwenguni kote kwa kila kiumbe, mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kila atakayeamini na kubatizwa ataokoka. Ni maagizo ambayo Yesu alikuwa ameyatoa kwamba baada ya kuwa ameondoka angewaachia kijiti wanafunzi wake waweze kuendeleza kazi ile ambayo Yesu Kristo alianza kuifanya wakati alipokuwa hapa duniani. Na kwa kipindi cha miaka 3.5 kama tulivyosema jana, hawa wanafunzi wa Yesu walikuwa wametembea na Yesu, wameona namna alivyofanya kazi, wameona namna alivyoponya magonjwa, wameona namna ambavyo aliweka mikono yake juu ya watu wenye pepo wakawa huru. Na aliwatuma wakati fulani akawaambia, nendeni mpite katika nyumba ya Israeli, akawagawa katika makundi ya watu wawili wawili. Anawaambia nendeni nyumba kwa nyumba, wakaenda na wao wakaonja kidogo utamu wa ile kazi ambayo baada ya yeye kuondoka wangeweza kuifanya. Na walikuwa watu wenye furaha, wanasema yani kazi hii ni nzuri, kazi hii ni njema, maana tumeona mapepo yakiondoka Yesu, mapepo yanatutii, yanakimbia, yanaondoka, tumeona magonjwa yanapona, tumekwenda kwa jina lako Yesu na tumeona mambo makubwa yakifanyika. Jamani, ukienda kwa jina la Yesu katika maisha haya utaona mambo makubwa yakitokea katika maisha yako. Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo hawa wanafunzi wa Yesu walikuwa wana shauku ya kufanya kazi pamoja na Yesu, lakini bado kwa namna fulani mivuto ya dunia hii ilikuwa imeendelea kuwashikilia. Na Yesu Kristo baada ya kuwa amesulubiwa, wanafunzi wake wakashikwa na hofu, wengine wakatawanyika, kila mtu kurudi katika majukumu yake. Wengine ndio hao tumezungumza jana habari zao, wamesikia kwamba amefufuka, lakini hawana hamu tena, wamechoshwa na changamoto ile. Wanasema hii kazi sisi tulijua ni kazi nzuri, tulijua ni kazi njema, tumeenda tumeona mambo yanavyokuwa mazuri, watu wametupokea, wametukaribisha na wamewekwa huru, wamefurahi. Sasa imegeuka tena, imekuwa ni kazi ya kusulubishana. Mbona imekuwa ni kazi tena ya kuangikana msalabani, na yule ambaye alikuwa ni kiongozi wetu amefanyiwa hivi. Sasa kama yeye kafanyiwa hivi, sisi itakuwaje? Walikuwa very disappointed, na kila mmoja akashika njia yake kurudi katika majukumu yale ambayo angaliweza kuwa nayo. Lakini Yesu kwa huruma na kwa upole, baada ya kuwa amekwenda mbinguni, ameripoti, akarudi tena duniani hapa, akaanza na wale wanafunzi wawili waliokuwa njiani kwenda Emau. Walipolielewa somo, baada ya kuwa amewamegea mkate wa uzima na mkate wa kimwili, macho yao yakafunguliwa, wakajua huyu ni Yesu. Wale wanafunzi, Biblia inasema hawakuwa tena na hamu hata ya kula kile chakula. Waliondoka usiku ule, usiku ambao walikuwa wanamwambia Yesu, usiende mbele, maana ni usiku unaingia, njoo nyumbani kwetu. Usiku huo huo waliondoka wakaanza safari kwenda Yerusalemu kuwapasha watu wengine habari njema ya kwamba Yesu Kristo ni kweli yuko hai, amefufuka, nasi tumekutana na yeye uso kwa uso na amebadilisha maisha yetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wajua, ukishakutana na Yesu uso kwa uso huwezi kubaki hapo mahali ulipo umetulia na umekunja mikono. Moja kati ya dalili kwamba bado hatujakutana na Yesu na akafungua macho yetu, na unisikilize vizuri, maneno yangu yamehesabiwa sana. Moja kati ya dalili ya kwamba hatujakutana na Yesu na akatufungua ni hali ya kukaa kanisani tumetulia, hatutoki kwenda Wengine habari njema. Ukiona kanisa ambalo limekaa limepoa, hawana program za uinjilisti, ukiona kwaya ambayo haina nyimbo za uinjilisti, ukiona idara ya vijana ambao hawajishughulishi katika shughuli za uinjilisti, ukiona Dorcas hawajishughulishi kwenye uinjilisti, ukiona Amo wapo tu wanakuja kanisani wametulia, hawana program yoyote ile ya uinjilisti, ukiona kanisa linakaa miaka na miaka hawafanyi effort, ikifika saa ya effort ni kuvutana, ni kuvutana kama vile mtu anatolewa roho. Nataka nikwambie ni dalili bado watu hawajafunguliwa wamuone Yesu aliyeokoa maisha yao. Lakini wale waliokutana na Yesu, nataka nikwambie, hawawezi wakabaki wakiwa wametulia, watatoka waende mbele katika kuihubiri Injili, maana Yesu amebadilisha maisha yao. Haleluya. Yesu alipomalizana na hao akaanza kwenda kuwakusanya akina Petro, anawakuta wako huko ziwani tena wamevua nguo, walikuwa wameshabatizwa ubatizo, wamebatizwa, wamepokea nguvu ya Yesu Kristo katika kazi, wamebatizwa kwenye uinjilisti, wamebatizwa kwenda nyumba kwa nyumba, lakini huo ubatizo wote wameufuta. Wamerudi ziwani, wamevua nguo tena, wako uchi, wanatembea, wanahangaika, wanatafuta samaki. Na Yesu alivyo wa huruma akaja vile vile kama ambavyo alikuja mara ya kwanza. Alipofika anawaambia Petro na Yakobo na Yohana, jamani, habari gani? Hata hawakumtambua, wanamwambia Isee, tumekesha hapa tena usiku kucha, hakuna kitu tulichokipata. Na Yesu anawaambia nendeni tena mkatupe nyavu zenu katika kilindi. Walipotupa nyavu zao wakaona samaki. Petro akili zikafunguka, akamwambia mwenzake na anawaambia wenzake, jamani, huyu ni Yesu, huyu ni Yesu, amefanya tena kile alichokifanya awali. Ninakuombea katika hizi siku 10, Yesu atende tena katika maisha yako yale ambayo amekuwa akiyafanya daima katika kipindi kilichopita. Haleluya. Amekuwa akiponya, amekuwa akifariji, amekuwa akifuta machozi, amekuwa akiokoa, amekuwa akisamehe dhambi. Ninaomba safari hii tena akutendee kile ambacho amekuwa akitenda katika wakati uliopita. Na Yesu anapokutana nao, wanazungumza pale, anawatia moyo, anaanza kuwarudisha hawa wanafunzi wa Yesu. Sasa ameanza kuwakusanya, na by the time tunafika katika sura ya kwanza ya kitabu cha Matendo ya Mitume, wanafunzi wa Yesu wamekutanika katika chumba, wanaomba, wanaita nguvu za Mungu zije kwao. Maana Yesu alikuwa amewapa agizo kwamba msiondoke mahali hapa mpaka kwanza mtakapopokea nguvu ya Roho Mtakatifu, yule ambaye nilikwisha kuwaeleza habari zake. Mtakapompokea mtageuzwa kuwa mashahidi wangu. Mtaanza hapa Yerusalemu na mtaenda katika Samaria, mtakwenda mpaka katika maeneo mengine katika ulimwengu wote ambao unawazunguka. Na ninaomba unisikilize, kazi ambayo walikuwa wamepewa rafiki zangu haikuwa kazi nyepesi. Walikuwa ni watu wachache sana, watu ambao wanakadiriwa kwamba walikuwa kama 120, na walikuwa wanapewa wajibu wa kwenda kuihubiri sio tu Yerusalemu wala sio tu Samaria. Walikuwa wamepewa kazi ya kutoka na kwenda kuuhubiri ulimwengu mzima. Nikiangalia hapa mahesabu ya haraka haraka, ninawaona mliohudhuria hapa jioni ya leo watu kama 200 hivi ninawaona hapa. Wale walikuwa 120. Kazi yao haikuwa kuhubiri mji tu wa Dar es Salaam. Kazi yao haikuwa kuhubiri ukanda tu wa pwani peke yake. Kazi yao haikuwa kuhubiri jimbo dogo peke yake la PCF. Kazi yao haikuwa kuhubiri jimbo kubwa peke yake la Union ya Kusini. Kazi yao haikuwa kuhubiri taifa moja la Tanzania. Kazi yao haikuwa kuhubiri East Africa wala bara moja la Afrika. Kazi yao ilikuwa watoke waende katika dunia nzima. Na wangewezaje kutoka hawa wanafunzi wa Yesu hawa wachache kiasi hiki, waende wafike mbali huko duniani, katika zama ambazo hapakuwa na usafiri wa anga, katika zama La Mwana na katika jina lile la Roho Mtakatifu. Lakini subirini kwanza mpokee nguvu. Ninarudia tena kukwambia, kazi waliokuwa nayo haikuwa kazi rahisi. Hawakuwa na pesa mifukoni mwao ambazo zingetosha kuwa nauli ya kwenda kila mahali ambapo wangehitaji kwenda. Hawa wanafunzi wa Yesu angalau walikuwa wanaweza kuongea lugha tatu. Wangeweza kuongea Kiebrania, wangeweza kuongea Kiyunani, na angalau kwa kujitahidi wangeweza kuongea Kiaramu. Lakini Yesu sasa alikuwa anawatuma kwenda ulimwenguni kote kuhubiri makabila yote na mataifa yote, lugha zaidi ya 300 kote duniani. Wangewezaje kufika hawa wanafunzi wa Yesu na wazungumze na watu ambao sio wa lugha yao na waweze kueleweka? Hawa wanafunzi wa Yesu hawa ambao wao kwa wao wenyewe muda mfupi tu uliopita walikuwa wanagombana, wanagombania vyeo, walikuwa wanasondana vidole, walikuwa hawapendani, walikuwa na migawanyiko, walikuwa na tofauti zao. Hawa wanafunzi wa Yesu hao ambao ndani tu ya muda mfupi baada ya kuwa wamepokea agizo la kwenda kuhubiri na wakaona changamoto ambayo Yesu alikutana nayo pale msalabani, walinyanyua mabango na kusema mission aborted, wakaacha ile kazi, wakarudi katika shughuli zao za kila siku. Habari gani kwa matukio yaliyo mbele ambayo wangekutana nayo? Maana wangeteswa, wangepigwa vibaya, wangesalitiwa, wangekataliwa, wangefungwa magerezani. Watawezaje kukabiliana na shughuli ambayo ilikuwa mbele yao? Ninashawishika. Ndio maana Yesu aliwaambia, msitoke kwanza kwenda katika kazi, bakini kwanza msubiri nibadilishe uzoefu wa mwisho ambao mmekuwa nao kwa kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu. Nibadilishe kwanza mtazamo wenu wa ulimwengu na kile ambacho mnakwenda kukabiliana nacho, kwa sababu mtazamo mlionao kwa sasa hautoshi kwenda kuifanya kazi yangu. Ninataka kwanza mbaki, mtulie na mjifunze chini ya uwezo wa Roho Mtakatifu na nguvu zake, kwamba kazi ambayo mnakwenda kuifanya haitategemea sana pesa, haitategemea sana elimu, haitategemea sana magari, haitategemea sana meli, haitawataka muwe na tiketi sana za ndege, haitawataka muwe na PA system nzuri sana. Cha kwanza kinachohitajika ni ujazo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja ni pause kidogo niwaeleze. Hitaji letu kubwa, rafiki zangu, hitaji letu kubwa katika maisha haya, kubwa kabisa kuliko vitu vingine vyote tunavyovihitaji, ni hitaji la kujazwa na Roho Mtakatifu. Wala sijakosea, sijakosea nikikwambia unahitaji zaidi Roho Mtakatifu kuliko namna unavyohitaji pesa, sijakosea. Nikikwambia unahitaji zaidi Roho Mtakatifu zaidi ya jinsi unavyohitaji ajira, bado sijakosea. Yesu Kristo wakati anawafundisha wanafunzi wake kuomba kupewa Roho Mtakatifu, aliwaambia, nyinyi wanafunzi, yatazameni maua ya kondeni, yako tu yamependeza. Hivi maua yanabadilisha nguo? Maua hayabadilishi nguo, rangi yake ni ile ile kila siku, lakini ukiyatazama ni mazuri, yanavutia, yanapendeza. Anawaambia yaangalieni hayo. Wakati ninyi mnahangaika tule nini au tuvae nini, Yesu anawaambia angalieni ndege wa kondeni, hawalimi, hawavuni, lakini Baba wa mbinguni anawatunza. Wajua, kama hufugi huwezi kuelewa, lakini kama umefuga angalau hata kuku, utajua maana ya kulisha ni kitu gani.
Uambiwe ulishe hawa ndege wote hawa wa porini hawa, hivi wanakula tani ngapi kwa siku? Umewahi kupiga mahesabu? Wakati unakosa usingizi kwamba kesho nitakula nini, kesho itakuwaje? Mungu anatunza hao ndege, na Yesu anawaambia wanafunzi wake, angalieni, angalieni maisha yanavyokwenda. Alafu akawaambia, mnachohitaji ninyi, mnachohitaji ni kuomba ombi la Roho Mtakatifu. Na mimi katika jioni ya leo sina mambo mengi sana ya kukueleza. Nimekuja kukuambia unahitaji zaidi Roho Mtakatifu kuliko unavyohitaji vitu vingine vilivyopo katika maisha yako. Hiyo ndio pointi kubwa kabisa ya kutembea nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kiongozi. Ukiwa na Roho Mtakatifu umepata na vitu vingine vyote zaidi ya vile ambavyo unahitaji. Mtu fulani hajaelewa kitu ninazungumza. Ninasema hivi, ukipata Roho Mtakatifu katika maisha yako umepata zaidi hata ya vile ulivyokuwa unahitaji katika maisha haya ya kila siku. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja kwenye somo la kesho utaona nitakusomea vitu fulani ambavyo viko katika Roho ya Unabii. Lakini nianze kukudokeza, Roho ya Unabii inatueleza ukipata zawadi ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakupatia vitu vingine vyote ambavyo unavihitaji. Wewe unahangaika kutafuta hela, tafuta kwanza Roho Mtakatifu. Utapata Roho Mtakatifu, utapata na pesa. Wengine hata pesa hatupati kwa sababu Biblia inasema tunaomba vibaya, hatujui kuomba, tunaomba vitu tuvitumie kwa tamaa zetu. Lakini ngoja nikueleze, omba ombi la Roho Mtakatifu. Hata kuacha Roho Mtakatifu ulale njaa, hata kuacha Roho Mtakatifu uishi maisha ya kuteseka, hata kuacha Roho Mtakatifu uishi maisha ya huzuni. Maandiko yanasema tunda la Roho, matokeo ya kuwa na Roho Mtakatifu ni amani, ni furaha. Furaha unakuwa nayo kwa sababu una chakula, furaha unakuwa nayo kwa sababu una mahitaji yako, na hayo mahitaji unayapata kwa sababu una Roho Mtakatifu. Kinyume chake hautapata furaha, hautapata amani, na itajitokeza katika hali ya kutokutosheka, itajitokeza katika hali ya kutokufanikiwa, itajitokeza katika hali ya kukimbizana na maisha kila siku na uyakamati, itajitokeza katika hali ya kukimbizana na pesa kila siku na hazitoshi, itajitokeza hiyo hali ya huzuni katika kukosa amani katika ndoa yako. Lakini wale walio na Roho Mtakatifu katika maisha yao wana na vitu vingine wanavyohitaji katika maisha ya kila siku. Na ndiyo maana Yesu anawaambia utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mambo mengine yote Mungu atawaongezea. Laiti ungeenda katika Danieli sura ile ya 6 usome kuanzia ile aya ya kwanza mpaka ile aya ya pili, maandiko yanasema huyo Danieli alipata sifa kuliko wale wakubwa wengine katika ufalme ule ambao alikuwa anatawala kwao, kwa sababu alikuwa na roho bora ndani yake, na roho bora ndani yake ilitokana na uwepo wa Roho Mtakatifu ambaye alishuhudiwa kwamba alikuwa ndani yake. Na huyu Roho Mtakatifu ndiye aliyemwezesha Danieli kuwa waziri mkuu bora katika shughuli za kiserikali. Ndiye aliyemwezesha Danieli anapokwenda kupiga magoti kuomba, Roho anamuongoza, omba hiki, na kila anachokiomba anakipata, maana kinaongozwa na Mungu mwenyewe. Unakosea kuomba rafiki, anza kuomba Roho Mtakatifu, utapata na vingine vyote. Yesu anawaambia ninyi kaeni hapo muombe. Namba 2, Usiende kuikabili dunia kabla hujajazwa na Roho Mtakatifu. Hawa jamaa kazi yao ilikuwa waende kukutana na ulimwengu. Na tunasoma visa vya kutisha ambavyo vilitokea hapo mbele. Wengine walikatwa vichwa, tunasoma, lakini hawakuiacha kazi. Huyu Petro huyu ambaye alimtoroka Yesu, baadaye akaulizwa, wewe mbona unaongeongea kama una nani, unaongeongea kama unafanya, wewe ulikuwa pamoja, wewe mbona kama ulikuwa naye? Akageuka anasema nani? Huyu Petro aliyemtoroka Yesu huyu hapa mbele alikamatwa asulubiwe, akasema wala safari hii sitoroki, na msinisulubishe kama Yesu, mimi nisulubisheni kichwa kiende chini, miguu iende juu. Maana Yesu alisulubishwa akiutazama ulimwengu. Mimi nataka nisulubishwe nikimtazama Yesu. Hakutoroka. Aliwezaje kupata ujasiri wa mambo haya, wa kukabili ulimwengu kiasi hicho, wa kuyakabili mateso kiasi hicho? Tunasoma wengine visa vyao kwamba walikufa kwa kupasuliwa na misumeno. Walipata wapi nguvu hiyo? Akina John Huss tunasoma historia kwamba walipokuwa wanahubiri Injili, wanachomwa mioto, wanateketezwa, wamefungwa katika misalaba, wanachomwa kuanzia chini kwenda juu, moto unateketeza, wanaimba habari njema za ufalme wa Mungu. Walipata wapi nguvu ya kwenda kuukabili ulimwengu kwa namna hii? Yesu anasema kaa hapa kwanza, omba. Watu wanaotoka kwenda kukabiliana na ulimwengu kabla hawajajazwa na Roho Mtakatifu watakuwa disappointed na dunia, watakatishwa tamaa na dunia na watarudi nyuma. Unajua hata hapa kanisani ukiona mtu amerudi nyuma usimhukumu sana. Huyu mtie moyo, aende akakae aombe, Roho Mtakatifu ampe nguvu. Tukipata nguvu hakuna mtu atakayeliacha kanisa. Maana unajua mambo yanayowafanya watu kuacha kanisa. Utasikia anasema mchungaji alinijibu vibaya, kwa hiyo nimeamua kuacha kwenda kanisani. Mzee wa kanisa alinikwaza, pastor alinikwaza, aliniaibisha mbele za watu, kwa hiyo mimi nikaona niwaachie kanisa lao. Wewe, mimi bwana, mimi sikubali. Yaani yale mambo yanaendelea kwenye kwaya pale yalinivuruga kabisa, mtumishi, yalinivuruga. Siko sawa kabisa, niache kwanza kichwa changu kitulie, kikitulia nitarudi. Wanaliacha kanisa. Hao watu wamekwenda kuukabili ulimwengu kabla ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatupatia uwezo wa kuikabili dunia. Amina jamani. Na ngoja niwaambie, sio tu kwenye mambo haya ya kanisani. Ukiwa na Roho Mtakatifu atakusaidia kwenda kukabiliana hata na majukumu ofisini kwako. Huenda kuna watu hapa ni viongozi, wewe sijui ni kiongozi wa serikali, sijui ni kiongozi wa shule, sijui ni kiongozi kwenye kampuni gani, sijui ni kiongozi kwenye kikundi chenu cha biashara. Ukitaka kukabiliana na dunia vizuri, jazwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Utakuwa mtu bora sana. Hawa wanafunzi wa Yesu wanaweza kwenda kukabiliana na changamoto na mateso, na walipenya, wamepenya, wamepenya mpaka leo injili imetufikia hapa Tanzania. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa na uwezo ndani yao, walikuwa na uwepo wa nafsi ya tatu ya uungu ndani yao, ambayo Ambacho hautakivuka katika jina la Yesu. Utavuka magonjwa, utavuka kukatishwa tamaa, utavuka vikwazo vya kusemwa vibaya. Yaani wewe kusemwa vibaya, kusemwa vizuri haikuathiri, kwa sababu ndani yako kuna nguvu ambayo haitokani na kusemwa vizuri na watu. Yaani wewe petroli yako kama watu wakikusema vizuri ndio unapata nguvu, unapata nguvu. Muda sio mrefu utakata tamaa na utaacha kazi. Sababu hii nguvu ya wanadamu hii ni nguvu ya soda. Lakini wale waliojazwa maisha yao na Roho Mtakatifu hawana kikwazo katika safari yao. Yaani wanavuka vizuizi, wanavuka majabali, wanavuka milima, wanakatiza mabonde ya kutisha, wanapita katikati ya mapori manene na misitu mizito kabisa, wanapenya, wanakwenda mpaka mbele. Hawana kikwazo chochote cha kuwazuia. Wana amani mioyoni mwao wakati mvua inaponyesha, wana amani wakati jua linapowaka, wakati vimbunga vinapowapiga, vimbunga vya maisha, wametulia, wako imara, hawatikisiki. Imani yao inasoma upande mmoja tu kama dira inavyosoma kaskazini, hawayumbishwi na chochote, wako imara. Yaje magonjwa, zije huzuni, zije hasara, magari yapate ajali, biashara zife, sijui wapate misiba, sijui wapate kitu gani, wamesimama imara katika imani. Usiukabili kwanza ulimwengu mpaka umejazwa na Roho Mtakatifu, ndipo utakuwa salama.
Amina.
Hii maisha dhaifu, maisha ya ulegevu katika imani, unatikiswa kidogo tayari umekimbia kwenda kutafuta nguvu za giza, umeguswa kidogo na adui tayari umekimbia sijui kwa wale wanong'onao wale, umeenda kutafuta nguvu za giza zikusaidie. Wewe hujajazwa na Roho Mtakatifu. Baki kwanza ujazwe na nguvu ya Roho. Ukijazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, nataka nikwambie utakuwa mtu bora. Na kinyume chake ni kweli, wale wanaopinga habari ya Roho Mtakatifu mambo yao yanawaendea vibaya. Hivi mmeona wale wanaopinga mafundisho ya Roho Mtakatifu, hata ngozi zao zimepauka, wamechoka choka kweli. Huwezi kuwa na furaha na amani na hauna Roho Mtakatifu. Wengi wanaopingana pingana na kutana na Roho Mtakatifu, nenda kaangalie kwenye ndoa zao, wana maugomvi ugomvi yasiyoisha, migogoro isiyokoma, yani shida shida za hapa na pale. Jamani, Roho Mtakatifu anatusaidia kuwa watu bora. Haleluya! Na tunapokuwa watu bora, tuna amani, tuna mafanikio.
Amen.
Sasa Yesu anatutuma, nendeni mkawe mashahidi wangu. Haleluya! Sasa mashahidi wa Yesu hawataki kuwa watu wenye huzuni huzuni, watu waliochoka choka, watu wasio na furaha, watu wasio na amani, watu wasio na upendo, watu wasio na umoja. Ndio maana tunatakiwa kwanza tuombe kupewa Roho Mtakatifu, kiongozi kamili,